Progress yako unaionaje? Yaani tangu pale ambapo umeaminiwa na walimu pale NIT, umeanza kufanya peke yako, baadaye umeanza kujikubali wewe sasa kwamba kumbe naweza, mpaka hivi sasa. Unaonaje maendeleo yako pale ulipoanza mpaka hapo ulipofikia sasa?
Maendeleo ni makubwa sana. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ananiwezesha. Lakini pia nashukuru watu ambao ndo wananifanya niwe hapa. Ni maendeleo makubwa kwa sababu mwanzoni nilisema nilikuwa na hofu na uoga. Alafu nikifanya nasema nimefanyaje? Nimefanya vizuri. Wananitia moyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza nikaimba mwenyewe, nikaitwa mahali nikaimba. Namshukuru sana Mungu. Ni maendeleo.
Baba yupo?
Baba yupo na mama ndio.
Mama yupo? Uliondoka nyumbani bila shaka ulikuwa wazazi walikuwa hawatambui kile ambacho sasa hivi unakifanya.
Ndio. Ndio.
Ehe. Sasa once wazazi wamejua kwamba mwenetu anafanya hiki, bila shaka uliwashirikisha.
Yeah.
Kwa mama, ona sasa hivi nimekuwa hivi, si ndio?
Ndio.
Mapokeo ya wazazi yalikuwa ni aje?
Ni mazuri. Nashukuru familia yangu wote nawashukuru. Yaani wananisupport, wanaangalia, wanaposti status,
Mpaka status unapost.
pia wanaweka kwa magrupu yao. Utashangaa kakangu anakuambia, yani wananipigia, tumemwona mdogo wako. Kwa hiyo wana proud sana, nawashukuru sana, yani wananisupport, yes.
Mama anajivunia kiasi gani uwepo wako na kwa namna ya pekee hiyo nafasi ulionayo kwenye kanisa?
Mama anajivunia sana. Huwa anasema ananiombea niendelee kuwa mnyenyekevu. Hata kama nina kitu cha tofauti, nisionyeshe utovu wa nidhamu, niwe na nidhamu, niwe mnyenyekevu. Kwa hiyo namshukuru. Huwa ananisapoti lakini ananipa maneno ambayo kunionyesha kwamba mimi ni mtu kama mtu mwingine.